Wale ambao mnataka kuwekeza kwenye mifugo na uvuvi, tafuteni wadau mbalimbali wa kushirikiana nao, na serikali haijawaacha patupu. Tumeendelea kuwekeza kwenye sekta hii kwa sababu tunatambua kwamba wako Watanzania wengi wanaolima mazao, lakini wako Watanzania wengi wanafuga na kuvua, wavuvi na wafugaji. Na Mheshimiwa Rais katika kutekeleza hili, akianza na sekta ya uvuvi, ameamua kutekeleza mradi mmoja mkubwa pamoja na mingine mingi anayoitekeleza, na wenyewe ni wa ujenzi wa bandari ya uvuvi ya Kilwa Masoko. Tunajenga bandari hii kwa sababu tunataka tunufaike na uvuvi wa bahari kuu. Tumekuwa tukivua kwenye maziwa yetu, kwenye mito yetu, uvuvi mdogo mdogo, tunapata samaki wadogo wadogo, lakini sasa Mheshimiwa Rais anataka tupanue wigo, twende kwenye uvuvi mkubwa. Na katika mradi huu wa ujenzi wa bandari ya Kilwa, mpaka sasa ujenzi umefikia asilimia 79. Maanake yalikuwa ni maneno, lakini tumekwenda kwenye vitendo, tunafanya kazi kubwa. Tunajenga gati ambalo pale litatumika kupokea meli limefikia asilimia 98. Jengo la utawala tumefika asilimia 90. Tumejenga sehemu ya kuhifadhi samaki tumefika asilimia 65. Tukikamilisha bandari ya uvuvi na masuala mengine, tutawezesha meli za uvuvi zinazovua katika ukanda wa uchumi wa bahari ya Tanzania na bahari kuu kutia nanga na kushusha samaki wanaolengwa na wasiolengwa, na hivyo kuchochea uwekezaji katika ujenzi wa viwanda vya kuchakata samaki na miundombinu ya uhifadhi wa mazao ya uvuvi. Uwekezaji huu unakwenda kuimarisha biashara ya mazao ya uvuvi kwenda nje ya nchi kutoka tani 40,721.5 tunakwenda mpaka tani 52,937.99. Tukifika hapo tutakuwa tumeongeza mchango mkubwa katika pato la taifa. Lakini hadi sasa pia tunawekeza kwenye maeneo mengine. Mkienda Ziwa Victoria na katika baadhi ya maeneo ya bahari, tumeanzisha mradi wa ujenzi wa vizimba. Tunajenga vizimba. Tumejenga vizimba 274 ambavyo wananchi wamekopeshwa fedha kama wananchi 1250 na jumla ya shilingi bilioni 5.6 zimetumika. Tunawawezesha wavuvi kwa sababu tunataka wanufaike na fursa za uvuvi. Kuna vikundi kama 8 ambavyo tayari vimeshaanza kupata faida, wamevuna samaki kama tani 83.2 na wamejipatia kama milioni 645. Si haba, tumeanza kwa sababu Watanzania wengi hawakuzoea utamaduni wa kufuga samaki. Lakini serikali imesambaza maboti 160 na tumewapa watu 3163. Wamo wanawake kama 1008 na wako wanaume 2115. Tunawawezesha kwa sababu tunataka wavue kisasa. Lakini mauzo ya mazao ya uvuvi nje ya nchi kutokana na huu uwekezaji tunaofanya nao sasa yameanza kuongezeka. Tumeweza kuongeza kutoka tani 167,256 ambapo thamani yake ni kama dola za Marekani milioni 813 kwa mwaka 2020, na sasa tumefika tani 181 na 600, yani 181,655.70. 2020 tulizalisha 167,256 na sasa tumefika 181,655.7, ambapo sasa na mapato yetu sasa yameongezeka kutoka dola milioni 813.5 na sasa yamefika milioni 878.88. Kwenye sekta ya mifugo hali kadhalika tumefanya hatua mbalimbali kuwasaidia wakulima wetu, wafugaji wetu, vifaa, dawa za mifugo, kuwapatia elimu na mafunzo ya ufugaji. Na sasa na kwenyewe matokeo makubwa tumeanza kuyaona kwenye mifugo, kwenye mauzo yetu ya nyama nje ya nchi ambayo yameongezeka kutoka tani 1774 kwa mwaka 2021, sasa hivi tumefika 14,701. Kiasi hiki cha mauzo cha tani 14,701 kimechangia katika mfuko wa fedha za kigeni kwa sababu tumepata dola za Marekani milioni 61 laki tatu tisini na nne elfu mia tano ishirini na saba. Lakini tumeongeza viwanda ambavyo vinaithibati, vimethibitishwa kuuza nyama nje ya nchi. Tulikuwa na viwanda kama 4 tu, sasa tuna viwanda kama 7. Lakini diplomasia yetu ya uchumi imeendelea kufungua fursa za masoko, kwani mpaka sasa nyama ya Tanzania inauzwa katika nchi 12. Kama mtakumbuka huko tulikotoka, nchi yetu ilikuwa inazuiwa kuuza nyama katika baadhi ya maeneo.
Tumezingatia ubora, tumewawezesha wazalishaji wetu wa nyama kwenye ufugaji, wanazalisha nyama bora, na sasa nchi yetu tunaruhusiwa kuuza nyama kwenye nchi za Bahrain, Komoro, Hong Kong, Jordan, hata Kenya kwa wenzetu hapo, Kuwait, Oman, Qatar, Rwanda, Saudi Arabia, UAE na Vietnam. Tumepanua soko na ndio maana tunaweza kufikia tani 14,701. Lakini pia wizara yetu ya Mifugo na Uvuvi kwa kushirikiana na Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi imetenga jumla ya hekta 11,754 za maeneo ya malisho, kwa sababu mnafahamu katika maeneo mengi kuna changamoto ya malisho ya mifugo. Tumeangalia kuna vijiji kama 48 tumetenga maeneo ya malisho ambayo sasa hivi yanafikia kama hekta 3,477.8 kwa ajili ya wafugaji wetu waweze kupeleka mifugo yao iweze kupata chakula, wainenepeshe vizuri. Jumla ya tani 33,359 za mbegu za malisho pia tumesambaza kwenye maeneo mbalimbali, yani nikiwa na maana ya nyasi pamoja na vipando na mikundekundo kwa ajili ya kusambazwa katika maeneo mbalimbali nchini ili wakulima wetu au wafugaji wetu waweze kupata malisho mazuri kwa ajili ya mifugo yao.